Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Langu jina inafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio, ni kumegee yale ambayo yamejiri. Saa chache baada ya serikali ya Bwana William Ruto na Rigathi Gachagua kupitia kwa shirika la EACC, ukipenda kwa urefu Ethics and Anti-Corruption Commission, kuweza kusonga na kuelekea mahakamani wakitaka title deed yake Pastor Maina Ng'ang'a mwenye kanisa la Neno Evangelism iweze kutupiliwa mbali, yani kuwe nullified, kwa kile ambacho serikali inasema kwamba Pastor Ng'ang'a pamoja na wenzake ambao wanamiliki shamba upande wa Haile Selassie Uhuru Highway Junction waliweza kupata shamba lile kwa njia ambayo si halali. Mtumishi wa Mungu Pastor Ng'ang'a ameweza kujitokeza na kuweza kusomea serikali ya Mheshimiwa Ruto vikali. Kwenye audio ambayo inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na ambayo nimeweza kutumiwa upande wa WhatsApp na shabiki yetu, inaonyesha Ng'ang'a akisema kwamba iwapo wanataka kumnyang'anya shamba lake, amesikia harufu ya ndege ikichomeka. Pastor anamaanisha nini? Na hichi ameweza kukizungumza mtazamaji wangu, kwa sababu kanda hii niliweza kutumiwa mwendo wa saa 4, saa 3 siku ya Ijumamosi asubuhi tarehe 9 Machi mwaka 2024, alafu mwendo wa saa 8 ndege ambayo ilikuwa imembeba waziri wa masuala ya uchukuzi Kipchumba Murkomen pamoja na nani yule, kuna mwenye walikuwa naye ndani kuweza kuanguka upande wa Baringo. So hichi ni kitu gani ambacho Pastor Ng'ang'a anajaribu kuprophesy kuelekea kwa serikali? Kwa sababu as we speak, EACC sasa hivi imeweza kuelekea mahakamani wakitaka shamba lake na Pastor Maina Ng'ang'a liweze kuchukuliwa back na serikali kwa kile ambacho wanasema kwamba Ng'ang'a aliweza kupata shamba lile kwa njia ambayo si halali. Vile vile katika hili shamba la upande wa Haile Selassie Uhuru Highway, EACC vile vile inasema kwamba Nicholas Biwott, Rubis Energy pamoja na Ng'ang'a, mashamba ambayo wako nayo upande wa Nairobi yalikuwa grabbed, na hii inakuja baada ya serikali kuweza kubomoa kanisa yake Margaret Wanjiru. Unanielewa? Anyway, kuna audio ambayo nimeweza kutumiwa ambapo inaonekana kwamba huyu Pastor Ng'ang'a alikuwa anazungumza na mtu. Alikuwa anazungumza. Naomba niweze kukuichezea ili Ng'ang'a aweze kutunyooshea mawasiliano, tujue tatizo liko wapi. Ng'ang'a General, tafadhali nenda kazi.
Nasikia wanasema niliiba kiwanja. We ICC, tafuta lika yako. Mimi si lika yako. Nataka kama ni lika yako, mimi hatukusoma na wewe. ICC nasema nimeiba kiwanja mimi. Kiwanja title deed ya 1980. Ikatoka 1992. 93 niko ndio nimetoka jela. Ikatoka 1999. Nikainunua 2004. Unasema mimi ni fake. Fake ni mama yako. Don't bring nonsense to me. Kama ni mwizi ni uliza CBK. Na wewe ACC, enda kwa land. Mimi sipatiwagi title deed. Mimi sipatiwi title deed. Narudia kusema muache sarakasi. Na kama mnataka kutafuta jina kuharibu jina lingine, si hapa. Hapa. Mama yako, muulize mama yako. Mimi title deed ni research ilikuwa imetoka 1980. Si jana nilikuwa kwa news, wacha niwe kwa news leo. 1980. All 1980 ni wakati wa Moi. Ikaja wakati wa Kibaki. Uhuru amekuwako hii title ikiweko.
Mimi sikununua na Uhuru, nilinunua 2004. Hiyo government zote zimepita. ICC ulikuwa wapi? Waiva Ndieno ulikuwa wapi? Umezaliwa leo ICC ati nimegrab mama yako nikauziwa na government. Sasa Lerwe, puliza mama yako. CBK ni government, Kotini ni government. Sasa nyinyi wote watatu, what do you want to tell me? Title deed imetolewa 1980. Ulikuwa wapi 1980? Mjinga wewe. Try me one day, na nitafanya kitu hamtaamini macho yenu. Kama mimi nafanya hii kazi ya deliverance na nyinyi wakubwa mnanisumbua, utaona vile nitakutumia vitu, mtaona vile nitafanya na hutajua kama ni mimi. Nilisikia harufu ya moshi, sijui ni ndege ama ni gari, mtu ameshomekea ndani jana. Na kama hamjajua, mimi si pastor, mimi si bishop, si wananionea sababu mimi sitengenezagi title deed. Watu wa lands walipitisha, nilipoenda kusearch wakasema iko sawa. Hii title deed iliwekwa kwa Kenya Gazette, ikakaa kwa Kenya Gazette, hakuna mtu alipiga. Nimekaa hapa na Lerwe all those 20 years, hawajaniuliza. Minister moja alisema aachiwe Ng'ang'a, basi umeachiwa. Si mmetangaza kwa Citizen ati niko na bilioni zenyu, kujeni kesho bodaboda, come tomorrow here, kuja kesho. Nini? Alikuwa ako Michuki, alisema serikali itakung'oa meno na ikwambie ukachukue bidhiri. Si mimi, me am a man of God. Kisirani Jehu, my blood you try, na sina bunduki, lakini mimi ni spiritual controller. Wana Kenya, wachana na mimi, edeni kwa Benny Hinn, chezeni na Benny Hinn. Nimemaliza hiyo. What is this now? Sasa sitahubiri sababu ya watu tu kukaa kwa serikali mniletee kisirani. Si mnifuge, mlipeleka miti nitoke nikiwa mwizi tena. Kama hamwezi kutabua hii kazi nimefanya tangu nikiwa na mkokoteni, mnatabua Kipchoge amekimbia, mnatabua Kipchoge, mnatabua ule mtu alipigana ngumi, mnatabua ule MP sijui alipigania uhuru. Mimi nilitoka na ijiri hii gerezani, mtu ajui kusoma na ni mwizi, nikafika hapa leo. Jameni, hata kama mko na wasimu, what is wrong with you? Simuache mimi nimalize kazi yangu, kuna kitu kinakuja. Nimemaliza hiyo sababu mliongea na mimi nimeongea. Take me where you want.
General amezungumza makubwa. Kama ningekuwa na video ningewachezea. Unajua mimi siogopi kucheza video, lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni audio tumeweza kuicheza hapa. Tumesikia General akisema kwamba shamba lake serikali inataka kumnyang'anya, na shamba lile title deed iliweza kutoka 1980 kipindi chake Rais hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Alafu Ng'ang'a akaweza kutuambia kwamba yeye ni third buyer, aliweza kununua shamba lile kutoka kwa CBK. Anauliza kwani tangia alipoweza kununua kipindi cha Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, kwani kumaanisha kipindi kile EACC haikukuwa imezaliwa, sasa hivi ndio imeweza kuzaliwa kipindi cha William Samoei Ruto. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tuyazungumze mingi tena zaidi. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili wananchi waweze kupata yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Vile vile wapenzi watazamaji, tunaendelea bado na ile challenge yetu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea Mama Monica kanyumba tu kadogo hivi ili naye aweze kujisitiri. Nimeweza kushukuru kwa sababu mnazidi kuchangamka. 50, 100, 200, 300, 1000, 5000, mabati, miti, tafadhali itakuwa imesaidia. Tafadhali msikilize jinsi ambavyo anazungumza, alafu tuweze kusonga mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Asante tena zaidi kwa kuweza kuchukua wakati wako kwa kuweza kumsikiliza. Kama umeweza kumuelewa na kuomba tuweze kusimama naye. Leo ni yeye, kesho ni wewe na mimi, na sote siku moja tutahitaji msaada. Unanielewa? Na hii ni mara yetu ya kwanza kama Kenyan Media kuanza kwamba tuanze kupita kwa jamii tuweze kuona mahala ambapo tutaweza kusaidia. Kama uko na 50, 100, 200, 1000, 2000, 5000, 10,000, unaweza ukasukuma kwa hiyo nambari na kuambia pesa zako ziko, haziwezi zikachukuliwa na mtu yeyote. Kila kitu nitakuwa nawekea wazi. Kama saizi kuna Paul Nkobei ameweza kututumia mchango, kuna Ann Angira ameweza kututumia mchango, tuko 21,400. Tunashukuru tena zaidi kwa mchango wenu. Tafadhali tunasonga mbele, karibu ili tuweze kusimama na mama huyu Monica. Umeweza kusikia General anasema kwamba yeye ni third buyer. General ameweza kusema kwamba iwapo serikali itaendeleza huu mchakato wao wenye wanaendelea, huu mchakato wa kutaka kuchukua shamba lake, kitu kibaya kitatokea. General I think aliweza kuyazungumza haya usiku wa kuamkia Jumamosi. Na siku ya Jumamosi ndege ambalo lilikuwa linasafirisha waziri wa uchukuzi Bwana Kipchumba Murkomen liliweza kuanguka. Japo Kipchumba Murkomen na yule mwenzake wenye walikuwa naye chairperson wa Kenya Airports Authority hawakuweza kupata majeraha. Lakini hiyo ni signal ya yale ambayo huyu General NG'ANG'A ameweza kuyazungumza. Ni ishara kwamba utawala huu usipoenda kusikiliza makanisa huenda wakapata matatizo. Unajua, wacha nikuambie, NG'ANG'A maneno ambayo ameyazungumza, amesema eti kwamba watu wasiyachukulie hivi hivi, kwani yatakuja kutokea alafu watamwambia. Serikali inachukua mashamba ya watu wengine kama vile NG'ANG'A, lakini tuko na viongozi kutoka kwa serikali wale ambao wako na mashamba ambayo waliweza kuyapata kwa njia tatanishi. Tuko na shamba la Ruai Sewerage ambalo limeweza kuuziwa mtu binafsi, lakini serikali ya Uhuru Kenyatta iliweza kurejesha lile shamba, wakasema kwamba shamba hili liliweza kunyakuliwa, tumeweza kulirejesha kwa serikali liweze kufanya mambo ya serikali. Utawala wa Bwana Ruto umeweza kuuza kuelekea kwa mtu binafsi. Tuko na shamba la Kenya Civil Aviation Authority upande wa Wilson Airport, mahala ambapo William Ruto ameweza kujenga hoteli yake ya kimataifa ya Weston Hotel. Licha kwamba Kenya Civil Aviation Authority imekuwa ikienda mahakamani wanataka shamba lao, kwa sababu William Ruto ni rais, amekuwa akiblock ile kesi yao, haijaweza kwenda popote. Lakini shamba la Ng'ang'a pamoja na shamba la Nicholas Biwott pamoja na shamba la kampuni ya Rubis Energy yake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanataka kuyarudisha, kipindi ambapo shamba William Ruto ambalo analimiliki bado hajaweza kurudisha. Unajua viongozi wanafaa kuongoza kama good example, alafu waweze kuacha wananchi wafuate mkondo. Kipindi ambapo mfano serikali inakataa kufuata maagizo kutoka mahakamani na wananchi hawawezi wakafuata. So kama William Ruto anataka kurejesha shamba ama anataka kuchukua yale mashamba yote ambayo anahisi kwamba yalikuwa yamekuwa grabbed, ajianzie yeye mwenyewe, alafu tuweze kwenda kwa wananchi. Sasa hivi kwenye kesi ambayo unasikia General amekuwa akitamka tamka hapa hivi, mtazamaji wangu, EACC imeweza kuambia mahakama kwamba Biwott Nicholas, Rubis Energy pamoja na Maina Ng'ang'a waweze kupigwa fine ya 1.6 billion kwa sababu wameweza kushikilia lile shamba for over 25 years. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Ng'ang'a kuweza kuzungumza hayo yote? Je, unaona kwamba haya ambayo Ng'ang'a ameweza kuyazungumza yatakuja kutimia? Sema nasi. Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription. Tafadhali ukiguzwa tuma tu kitu kidogo, 50, 100, 200 ili tuweze kusaidia huyu. Yaani uweze kutuma kile ambacho uko nacho, 1000, 2000, 3000, 10,000 kwenda mbele. Mtazamaji wangu, tupatane kwa kanda ijayo.